Naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Na leo nataka nikufundishe haya yatakusaidia wewe na uzao wako. Roho Mtakatifu leo atakufanyia haya mambo matano hadi ushangae. Roho Mtakatifu nasema leo atakufanyia haya mambo matano. La kwanza, atakurudishia kile ulichopoteza. Kuna mambo umepoteza kwenye maisha, lakini Roho Mtakatifu atayarejesha. Lakini pia atakufariji, lakini pia atakuongoza, lakini pia atakutengeneza uwe mtoto wa Mungu zaidi, lakini pia mwisho kabisa atakutangulia katika njia ya wokovu. Nataka nisome maandiko haya matakatifu uone jinsi Mungu alivyomwandaa Roho Mtakatifu huyo huyo kuanza kutengeneza njia kwa ajili ya mwezi wa tisa. Mwezi wa tisa utakuwa si mwezi wa kawaida, bali utakuwa mwezi umejaa uwezo wa Mungu na mwongozo. Ni pale ambapo Yesu mwenyewe alisema imekwisha, na mimi nataka nikwambie huu ni mwezi wa Kristo mwenyewe. Maisha ya Kristo yanaenda kuonekana kwenye maisha mwezi wa tisa. Tisa kama namba ya ukombozi, unaenda kukombolewa kutoka kwenye magonjwa, kutoka kwenye mateso, kutoka kwenye changamoto na kuongozwa kwenye njia ambayo itakutengeneza uwe mtu mkuu bora na wa thamani kuwahi kutokea hapa duniani. Ni kweli mwezi wa 8 umekuwa na changamoto. Ni kweli mwezi wa 6 ulikuwa na changamoto. Ni kweli miezi yote iliyopita ilikuwa na changamoto, lakini nataka nikwambie mwezi huu wa 9 utakuwa si wa kawaida. Mambo yasiyo ya kawaida yanaanza kutokea. Mambo ya kutisha, kushangaza ambayo yana ukuu wa Mungu ndani yake utaanza kuona. Nataka usome neno hili. Ukisoma Mwanzo 1 mstari wa kwanza na wa pili, anakuambia hivi kwamba hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi na dunia ili kuwa tupu. Giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji na Roho wa Mungu alikuwa akitulia juu ya maji. Sasa Roho wa Mungu anaenda kutulia juu ya maisha yako. Kwa hiyo kila magonjwa yote yaliyokukuta mwezi wa 8, kila mateso, kudhulumiwa, kuibiwa, kukosa amani ulivyopitia vyote, sasa hivi mwezi wa 9 tunaoingia utaingia kwa ushindi, kwa kibali, kwa mamlaka na uweza wa Mungu. Ukisoma Luka 1:35 anakuambia hivi kwamba malaika akamjibu, Roho Mtakatifu akakujilia juu yako na nguvu za aliye juu zaidi zikakufunika kama kivuli. Kwa hiyo mtakatifu atakayezaliwa ataitwa mwana wa Mungu. Na mimi nataka nikwambie, Roho wa Mungu ameshakufunika. Umezaliwa kama mwana wa Mungu na sasa utakuwa mtoto wa Mungu unayelindwa. Mateso, maumivu, changamoto, vikwazo, vizuizi, chochote kile ambacho kimekuwa ni kikwazo cha maisha yako, naona kimeshafukunyuliwa, kimeshaondoka kwenye maisha. Maumivu yote ambayo yamekutawala kwa huo muda, kukata tamaa kote, kuumia kote kumeshaondoka. Mwezi huu wa 9 tunaoingia utakuwa ni mwezi wa kitisho, changamoto, cha vifijo, nderemo na kushinda. Na lolote ambalo limekuwa likikuzuia usifanikiwe limeshaondoka. Ukisoma Luka 4:18, Mungu mwenyewe anakuambiaje? Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema, amenituma kuwatangazia uhuru wa wafungwa na kupata kuona tena kwa vipofu, kuwaweka huru walioonewa. Na wewe leo umeonewa kwa muda mrefu mwezi wa 8 na miezi iliyopita, lakini mwezi huu wa 9 hautoonewa tena. Magonjwa yote uliopitia yameshaondoka. Maumivu, changamoto zote zimeshaondoka. Ukisoma Matendo ya Mitume 10:38 anakuambiaje? Jinsi Mungu alivyomtia mafuta Yesu wa Nazareti wa Roho Mtakatifu na nguvu, na wewe leo anaenda kutia mafuta kwa jina la Yesu Kristo. Ukisoma Petro wa pili 1:21 anakuambiaje? Maana unabii haukuletwa kwa wapenzi wa wanadamu, bali manabii walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu, ingawa ni kwa wanadamu, ingawa ni wanadamu. Na mimi leo natamka kwa ajili yako kwamba hautobaki kama ulivyokuwa. Unaenda kufika mbali na kuwa mtu mkuu. Unaenda kubadili historia ya maisha yako, na mateso, changamoto, vikwazo vyote ambavyo umepitia, nakupa uhakika leo vimefika mwisho. Lakini Ukisoma Yohana 15:26 na 27 anakuambiaje? Ajapo huyo msaidizi nitakayewapelekea kutoka kwa Baba, huyo Roho wa kweli atokaye kwa Baba atanishuhudia. Na wewe leo utaenda kushuhudiwa mapenzi ya Mungu kwenye maisha mwezi huu wa 9, na unaenda kumwona Yesu wazi wazi kwenye maisha. Unaenda kutembea na nguvu za Mungu wazi wazi, na unaenda kubadili historia ya maisha yako. Maisha yako ambayo yameteketea kwa hicho kipindi chote yameshatengenezwa upya. Utastawi, utakuwa nyota na mtu aliyebarikiwa sana hapa duniani. Kuanzia leo umekuwa kiumbe kipya, umefufuka pamoja na Kristo na utakuwa mtu mkuu hapa duniani. Maisha yako, usikubali kuishi maisha yaliyopita. Anza kuishi maisha mapya ya ushindi, kibali na mamlaka ya kimungu kwenye maisha yako. Naitwa Apostle Johaness John. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.